Mheshimiwa Waziri, Shirika la Nyumba la Taifa liliingia makubaliano ya kimkataba na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Bedi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la soko la madini ya Tanzanite hapa Mirerani wenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 494 laki 724 533 na senti 28 pamoja na VAT. Mradi huu ni wa kusanifu na kujenga, yani design and build, na mkataba wake unatarajiwa kuchukua miezi 15 kuanzia Machi 2022. Usanifu wa mradi huu ulianza tarehe 22 mwezi wa 3 2022 na kukamilika tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Mheshimiwa Waziri wa Madini, nafurahi kukutaarifu kuwa usanifu wa jengo hili umefanywa na wataalamu wa ndani ya shirika lenyewe. Ujenzi rasmi ulianza tarehe 22 mwezi wa 5 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 21 mwezi wa 5 2023, ambapo jengo hili litakabidhiwa rasmi. Jengo hili litakuwa na floor tatu wakati litakapokamilika katika awamu ya kwanza. Mheshimiwa Waziri, usanifu na ujenzi wa jengo hili una msingi utakaohimili ongezeko la ujenzi kwenda juu endapo mshitiri ataamua hivyo baada ya awamu ya kwanza ya ujenzi huu kukamilika. Mheshimiwa Waziri, napenda kukufahamisha kwamba kazi za awali zilizokwisha fanyika katika eneo hili ni maandalizi ya eneo la ujenzi, ujenzi wa uzio, kujenga nyumba za wafanyakazi waliopo hapa, ujenzi wa ghala la kuhifadhia vifaa vya ujenzi pamoja na ujenzi wa ofisi hii. Kazi zingine zilizofanyika ni uchimbaji wa msingi wa jengo letu pamoja na kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinavyohitajika vinanunuliwa na kuletwa hapa site. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kukufahamisha kwamba vifaa vyote mfano nondo, mchanga, kokoto na kadhalika vinapelekwa kwanza maabara ili kupima ubora wake kabla ya kuletwa hapa site. Haya yote yanafanyika ili kuhakikisha vifaa vyote vya ujenzi vinavyotumika hapa vina ubora uliothibitishwa. Tunafahamu jitihada kubwa ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka kwenye uboreshaji wa sekta ya madini ili kulinufaisha taifa. Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi wa jengo hili tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha jengo hili linakamilika kwa wakati na ubora unaotakiwa.
Tunashukuru kwamba tumekuja kutembelea eneo hili ambapo serikali imekusudia kujenga mji wa Tanzanite City hapa Mirerani. Na haya ni maono ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa nayo ya kuifanya Mirerani ipate hadhi yake kama eneo ambalo madini ya Tanzanite yanachimbwa. Sababu ni ukweli usiopingika kwamba kila mahali wana rasilimali ambayo inawasaidia kubadilisha maisha yao. Ukienda Geita, mji ule umechangamshwa na dhahabu. Ukienda maeneo mengine ambako kuna maziwa, miji yao imechangamshwa kutokana na uwepo wa maziwa. Na watu wa Mirerani, Tanzanite yao lazima iwasaidie kubadilisha maisha yao na kuifanya Tanzanite City iwepo hapa Mirerani. Kwa hiyo tumekuja kutembelea mradi huu, tumekuta wajenzi wanaendelea. Tunashukuru kwamba hatua inapigwa, wako 6%, tunaamini wataongeza kasi zaidi ili tuweze kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais analo la kujenga mji huu.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwamba ameshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambayo itakuwa ndio kituo cha kimataifa cha kufanya biashara ya madini ya vito ya Tanzanite. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini Daktari Biteko kwamba amekuja mwenyewe kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Rais.
Kwa jina naitwa Samuel L, ni mwenyekiti wa taifa wa wafanyabiashara madini Tanzania kwa chama kinajulikana kwa jina la TAMIDA. Tuko kwenye site sasa hivi ya ujenzi ambayo ni Tanzanite City. Kwa sasa hivi hatua iliyofika sasa hivi ni 6%, na nachotakiwa sasa hivi ni waongeze speed, wafanye kazi kwa nguvu, kwa weledi, ili by mwakani jengo liwe limekamilika, wachimbaji wapate sehemu, wafanye biashara wakati wapate sehemu, na sisi dealers wakubwa tupate sehemu ya kununua na kuuzia madini yetu.